Fiston ni mchezaji wake pia. Nilivyomwambia, nilivyoenda Kongo pale nikapokelewa pale na usalama mkubwa sana wa jeshi, kutumwa gari za kijeshi pale na support na nini. Kama mimi namtaka Fiston na Juma Shabani. Nikamwambia sawa. Kwa wachezaji walikuwa watu wana mwaka jana baada ya ligi kuwa imekwisha wanashiriki tu mashindano ya kawaida na mechi za kirafiki. Basi kaitwa. Sijui sasa kama huko alikimbia kimbia, mimi sijui. Mimi taarifa ambayo ninayo, nilivyofika tu pale nikaja kupokelewa airport, nikaenda hoteli nikapumzika, baadaye tukakutana na general. Kuingia kwenye hiyo ofisi yake salama, yani ni mlinzi wa hali ya juu. Basi nikafika pale, akawaita wasaidizi wake, ambaye leteni hao vijana. Basi wakaja pale. First time mimi nakutana nao ndani ya ofisi yao, wakati mimi nishazungumza nao. Aliwaambia nawatuma kwenda kwenye klabu yangu Tanzania. Sikiza kauli hiyo, kauli ya kijeshi usalama. Nawatuma kwenda kwenye klabu yangu Tanzania. Nataka mkafanye vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, mkacheze mpira kwenye kiwango cha juu. Cha pili, nataka nidhamu ya hali ya juu. Na baada ya kumaliza mazungumzo, akasema ninayo zawadi yenu. Fungua drawer, akatoa Bible mbili. Akawakabidhi wale wachezaji kwamba hii ni zawadi yangu kwenu, nataka muende mjitunze kwa kumwamini Mungu, lakini mkatekeleze hizo task mbili nilizo hapo. Hawa wachezaji waliahidi kwamba sisi zawadi yetu itakuwa ni ubingwa.